Sasa leo tuendelee mbele na tuone aina ya pili. Aina ya pili ya utoaji. Katika somo hili nimekuambia tutaangalia aina tatu za utoaji unaomgusa Mungu, aina tatu za utoaji unaomgusa Mungu. Na Jumapili tuliangalia aina ya kwanza ambayo ni utoaji wa mwili wako, na tuliangalia kwa undani kabisa kitu ambacho hatuwezi tena kurudia siku ya leo. Leo tunaangalia aina ya pili ya utoaji unaomgusa Mungu. Aina ya pili ya utoaji unaomgusa Mungu ni utoaji wa nafsi yako. Utoaji wa nafsi yako. Utoaji wa nafsi yako. Nafsi yako ni sehemu ya sadaka au dhabihu ambayo Mungu anaitegemea na anaisubiri wewe uitoe kwake. Watu wengi wanafikiri utoaji ni wa pesa peke yake. Na ndio maana watu wanapokuja kanisani wanakuja na sadaka za pesa tu. Lakini ukweli ni kwamba kuna aina tatu za sadaka muhimu sana ambazo Mungu anataka wewe uzitoe kwake, na hizo ndio sadaka ambazo zitafanya wewe upendezwe na uguse moyo wa Mungu. Hem, tusome katika kitabu kile cha Marko. Marko sura ya 8 mstari wa 37. Marko sura ya 8 mstari wa 37. Hem, tusome wote nyuma yangu, kila mmoja sema, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Sema kwa nguvu kabisa, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Hili neno linaonyesha jinsi ambavyo nafsi ni sadaka au dhabihu muhimu sana ambayo Yesu anataka uitoe kabla hujaanza kutoa mali, kabla hujaanza kutoa pesa, anataka utoe nafsi yako kwanza. Ndio maana anasema ama utatoa nini badala ya nafsi yako? Hii ina maana kumbe mtu unaweza ukatoa vitu vingine vyote ukaacha kutoa nafsi yako na mbingu zikakukataa. Umeona? Sasa hem tuangalie nafsi ni kitu gani. Lazima ufahamu kwamba nafsi ni sehemu ya ndani. Nafsi ni sehemu ya ndani ya moyo wako. Nafsi ni sehemu ya ndani ya moyo wako. Katika Biblia moyo wa binadamu umetajwa mara nyingi sana sana sana. Moyo ni kitengo muhimu sana katika maisha ya mtu, na kimetajwa kwenye Biblia mara 803. Yaani moyo umetajwa mara mia ngapi? 803. Ndio uweze kuelewa kwamba moyo ni kitu muhimu sana, na kisiposhughulikiwa vizuri uwezekano wa wewe kukosa mbingu ni mkubwa sana. Sasa tumesema nafsi ni sehemu ya ndani ya moyo wa mtu. Sasa moyo wa mtu, unaposikia moyo wangu au moyo wa Mungu, moyo wa mtu umegawanyika katika maeneo mawili. Moyo wa mtu umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni roho na sehemu ya pili ni nafsi. Kwa hiyo nafsi na roho ya binadamu kwa pamoja ndio tunasema huu ni moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wako wewe ni nafsi na roho. Ila leo tutazungumzia kwa habari ya nafsi. Siku nyingine Mungu akitupa kibali tutazungumza kwa habari ya roho. Hivi kwa nini unapaswa kutoa nafsi yako kama dhabihu? Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 103. Zaburi ya 103, angalia mstari wa kwanza. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza, tusome wote nyuma yangu. Sema, e nafsi yangu. Nataka uongeze sauti, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Sasa ndani ya nafsi kuna nini hasa?
Anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nafsi ya mtu kwa Kigiriki inaitwa suke. Emsema suke. Suke kwa maana ya uhai. Emsema uhai. Biblia inasema Mungu alipomuumba mtu pale katika bustani ya Edeni, akampulizia katika mianzi ya pua zake pumzi, alafu mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ni uhai. Ule uhai wa Mungu ndio unaitwa nini? Nafsi. Sasa ndani ya nafsi kuna nini? Cha kwanza ni uhai kwa maana ya maisha. Mbili, mihemko. Tatu, tamaa. Tamaa mbalimbali. Tamaa njema ama tamaa mbaya zinakaa kwenye nafsi. Nne, hisia. Hisia za upendo au hisia za chuki zote zipo kwenye nafsi. Tano, hamu. Hamu, hamu zote. Hamu, yani kwa Kiingereza appetite. Hamu ya kula, hamu ya maji. Hivi vitu vyote ambavyo viko kwenye nafsi visiposulubiwa na kutolewa kama dhabihu, hautaweza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kama Daudi anavyosema, nafsi yangu muhimidi Bwana. Kwa hiyo usipoitoa nafsi yako kuwa dhabihu, hautafanikiwa kumuhimidi Bwana katika ibada. Na ndiyo maana nafsi yako inafaa kuwa dhabihu ili uweze kutoa ibada yenye maana inayompendeza Mungu. Nafsi yako ni lazima itolewe iwe dhabihu. Usipoitoa nafsi yako kama dhabihu kwa Bwana, hautaweza kumuhimidi Bwana ipasavyo katika maisha yako na katika ibada. Kwa nini tunakwama katika ibada, hatutoi ibada zinazompendeza Mungu? Ni kwa sababu nafsi zetu zinatumika mahali pengine, hatujazitoa kwa Bwana. Ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana pamoja na vyote vilivyomo ndani yangu, vilihimidi jina lako takatifu. Jambo ambalo nataka unisikilize kwa bidii sana. Nafsi yako kama haijatolewa kama dhabihu, hauwezi kuwa na tabia njema inayompendeza Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hivi vitu ambavyo nimevitaja viko kwenye nafsi, kwa maana ya mihemko, tamaa, hisia, utashi. Hivi vitu vyote hutenda kazi kwa kushirikiana na mwili. Yaani mwili wako unapotaka kufanya kazi, kwa mfano kule tulisema matendo ya mwili ni mangapi jamani? La kwanza tulisema ni lipi? Uasherati. Sasa ili mwili uweze kutekeleza uasherati au uzinzi, kwa sababu uasherati na uzinzi ni kitu hichi kimoja, isipokuwa anayefanya uasherati ni msichana ambaye hajaolewa anafanya uasherati na kijana au na baba mwingine. Kwa hiyo wewe ambaye hujaolewa unapoenda kufanya tendo la ndoa kule kinyume cha sheria unafanya uasherati. Na wewe ambaye umeolewa au umeoa unapoenda kufanya tendo la ndoa kinyume cha sheria unafanya uzinzi. Sasa basi, ili mwili uweze kutekeleza zinaa au uasherati ni lazima ushirikiane na kitu kilichopo kwenye nafsi kinachoitwa tamaa. Kinachotamani sio mwili, kinachotamani ni nafsi, ndio inatamani. Ikishatamani mwili unatekeleza kwenda kufanya zinaa. Na wasomi wa mambo ya theology kwa habari ya mwili, nafsi na roho wanasema mwili ni mtekelezaji. Yaani Yaani mwili hautengenezi chochote isipokuwa mwili ni mtekelezaji. Mtekelezaji wa oda aidha zinazotoka kwenye nafsi au kwenye roho ya binadamu. Sasa basi, matendo ya mwili haya, watu wanajiingiza kufanya matendo ya mwili kutokana na kwamba nafsi zao hazijatolewa kwa Bwana kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza. Kwa nini? Ili mtu aweze kufanya zinaa ni lazima mwili wake upate oda au maelekezo kutoka kwenye tamaa ambayo inakaa kwenye nafsi. Watu wanasema tamaa za mwili, lakini tamaa za mwili zinakuwa influenced, zinashawishiwa na zile tamaa zilizoko kwenye nafsi. Kuna tofauti kati ya nafsi ya mtu ambaye amejitoa kwa Mungu kama dhabihu na nafsi ya mtu ambaye maisha yake ni yake mwenyewe, hayana uhusiano na Mungu. Yana tofauti. Kwa mfano, nafsi ya mtu wa Mungu ndio ile Daudi anasema katika Isaya 40, katika Zaburi 43 anasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inamuonea shauku nani? Mungu. Hii ni nafsi ya mtu ambaye ameitoa kama dhabihu kwa Mungu wake. Sasa unapokuwa wewe sio mtu wa Mungu uliyejitoa kikamilifu kwa Mungu, ndio inafika mahali nafsi yako sasa inatamani, inaona kiu, inaona shauku ya vitu visivyompendeza Mungu, ambavyo zile shauku zisizompendeza Mungu zinashirikiana na mwili ili uweze kufanya yale matendo kwa nje. Yaani kabla hujafanya zinaa ni lazima nafsi yako kwanza ilitamani. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, kwa sababu mikono yake haitaki kufanya kazi. Unaona? Kwa hiyo kumbe nafsi pia ndio inayotamani nguo nzuri. Nafsi ndio inayotamani kula vizuri. Nafsi ndio inayotamani kuwa na nyumba nzuri, lakini kwa sababu mikono yako haitaki kufanya kazi, hupati. Kwa hiyo sasa usipoitoa nafsi yako kama dhabihu, utajikuta unaishi katika matendo ya mwili. Hivi kwa nini uliwahi kulala nyumbani bila kuja ibadani bila sababu yoyote? Yaani ukajikuta tu mwili unagoma kuja wapi? Kanisani. Lakini sio mwili uligoma, yani ule mgomo ulianzia wapi? Ndani. Sasa kule ndani, kinachogoma kule ndani ndiyo nafsi. Sasa vile vitu vitano ambavyo tumevitaja ni mihemko, tamaa, hisia na hamu. Lakini vile vile ongeza pia na utashi. Utashi. Hivi vyote visipotolewa kama dhabihu, ndio inafika mahali nafsi ikikataa kwenda kwenye maombi, mwili unafanyeje? Unalala. Nafsi haitaki kwenda kwenye maombi. Ndio maana Daudi anasemaje? Nafsi yangu umuhimidi Bwana. Hasira kwa mfano, matendo ya mwili tumesema pia vile vile ni nini? Hasira. Hauwezi kuwa na hasira isipokuwa hasira yako inaanzia wapi? Kwenye nafsi. Na kipengele kinachoweza kuleta hasira kwenye mwili ni kipengele cha hisia. Umekanyagwa mpaka ukasikia maumivu kama moto kwenye kidole. Nafsi inasikia umeumizwa, alafu yule aliyekukanyaga wala hajasema sorry. Nafsi inasema umedharauliwa sana. Nafsi ndio inayokupa wewe kujifahamu binafsi. Yaani kwa Kiingereza, samahani kwa kutumia neno la Kiingereza, yaani nafsi inakupa kitu kinaitwa self consciousness. Sawa? Umekanyagwa, kinachokupa ufahamu kwamba hapo umekanyagwa na umeumizwa na hujatakwa radhi ni nafsi. Sasa kama hiyo nafsi haijapona, haijawa dhabihu kwa Bwana, inainuka. Ikiinuka inapeleka taarifa kwa mwili Kwenye kipengele kinachoitwa hasira, mwili unakunja ngumi, lazima mzipige. Lazima mzipige. Lakini kwa nini mtu anaweza akakanyagwa halafu badala ya kusubiri aambiwe sorry, yeye ndo anasema oh sorry? Kwa nini? Nafsi yake ilikwisha kuwa dhabihu kwa Mungu aliye hai. Yaani kile kipengele cha hisia mbaya, hisia za chuki kilishaondoka. Na unajua nafsi yako ikishatolewa kuwa dhabihu, maanake zile hisia zote mbaya, hisia za chuki, hisia za hasira, hisia za kutokusamehe zinakuwa zimeondolewa. Kwa hiyo ni muhimu sana nafsi yako ifanyike dhabihu, kwa sababu pia hali ya kujitetea sana, hali ya kujihurumia sana inatokana na nafsi. Yaani kama inafika mahali unakosewa, halafu unakaa na lile kosa la yule mtu aliyokukosea moyoni mwaka mzima, ujue nafsi yako haijapona kwenye kipengele cha hisia za chuki. Sasa nataka tusonge mbele tuangalie aina ya tatu ya utoaji. Ninaamini kwamba kipengele cha aina ya pili umekielewa sana. Aina hii ya tatu ni aina ambayo watu wengi wanaifahamu, japokuwa hawaifanyi kama Mungu anavyotaka, hasa kwa sababu ya kutokupata ubora unaotokana na mwili au nafsi zilizotolewa kama dhabihu kwa Bwana. Aina ya tatu ya utoaji unaomgusa Mungu ni utoaji wa fedha, mali na vitu ulivyo navyo. Fedha, mali na vitu ulivyo navyo. Sasa eneo la utoaji wa vitu, fedha na mali ulizonazo haliwezi kufanyika kwa ubora kama mwili wako haujautoa kama dhabihu, lakini vile vile kama nafsi yako haujaitoa kwa Bwana kuwa dhabihu. Unapokuja kwenye kipengele cha kutoa mali na vitu ulivyo navyo kwa Bwana au kwa watu, kama mwili wako haujautoa kama dhabihu, vile vile nafsi yako hujaitoa kama dhabihu, hautaweza kufanikiwa kufanya hivyo. Utajikuta nafsi yako inagoma, utajikuta mwili wako unagoma. Kwa nini? Kwa sababu siku zote moyo wa mtu unashikamana na vitu. Moyo unashikamana na nini? Na vitu. Na nimekwambia kwenye moyo kuna nini? Kuna roho na nafsi. Sasa kama nafsi yako ambayo ndiyo inashikamana na vitu, inashikamana na pesa, inashikamana na nguo, inashikamana na nyumba, inashikamana na mashamba, inashikamana na kila aina ya mali zilizoko duniani, kama hujaitoa kama dhabihu kwa Bwana, siku Bwana atakapotaka utoe mali, utoe pesa, na nafsi yako hujatangulia kuitoa kwake, hiyo nafsi itagoma, itakataa kutoa hivyo vitu. Kama unanielewa piga kelele, sema amen. Swala la kutoa haliwezi kuwa gumu. Swala la kutoa mali, kutoa pesa, kutoa vitu ulivyo navyo haliwezi kuwa gumu kwenye maisha yako kama tu moyo wako, nafsi yako umeitoa kwanza kwa Bwana Mungu wa majeshi. Kama nafsi yako umeitoa kwa Bwana, hautasita kutoa chochote ambacho Bwana atakuagiza utoe kwa ajili ya utukufu wake. Pale unapofika mahali unagoma, unakataa kutoa, ni kwa sababu kwanza ulikataa kutoa mwili wako, ulikataa kutoa nafsi yako. Sasa hata ungepaswa kutoa vitu usingekubali, kwa sababu moyo au nafsi ya mtu inashikamana na vitu. Na nikasema kama huwezi kutoa vitu, pesa, mali au chochote ambacho Bwana atakuagiza utoe, kama huwezi kutoa katika hali duni ya maisha ulionayo, hauwezi kuwa na sifa ya kuitwa mtoaji. Sema amen.
Angalia, turudi hapo juu katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 5 uone. Kwa hiyo mtu anaweza akawa analalamika kanisani, mimi sina kitu, sasa kanisani michango imezidi na maisha yenyewe ndiyo haya. Tatizo sio kwamba huna kitu, tatizo ni nafsi yako haijawa dhabihu kwa Bwana, wala mwili wako haujawa dhabihu. Kwa sababu mtu yeyote ambaye nafsi yake ameitoa kama dhabihu hata sita kwenye utoaji, hata kama anaishi maisha ya dhiki. Nimesema Wakorinto wa pili sura ya 8, angalia mstari wa 5. Yaani unapopaswa kutoa pesa, mali na vitu ulivyo navyo kama dhabihu kwa Bwana, kama nafsi yako hujatangulia kwanza kuitoa kuwa dhabihu, hautakubali. Na ngoja niwaeleze, umaskini, hali ngumu ya maisha, kutokuwa na kazi, hiyo sio sababu ya kukufanya wewe ushindwe kutoa kwa Bwana. Angalia katika hili andiko sasa, tusome hapa katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Umeona? Paulo alipoangalia hao watu wa Makedonia akaona wapo katika hali ya dhiki, wapo katika hali duni ya maisha, wapo katika umaskini, mpaka akawaambia hapana jamani, nyinyi acheni msitoe. Lakini Biblia inasema wakatusihi pamoja na kutuomba kwamba tupokee, na si kwamba walitoa vitu vyao tu kwanza, isipokuwa walianza kutoa nafsi zao kwanza kwa Bwana. Kwa sababu hao watu wa Makedonia walitoa nafsi zao kwa Mungu, hata umaskini wao haukuwa kikwazo cha wao kushindwa kutoa pesa na vitu kwa Mungu. Ina maana sababu inayokufanya wewe kuwa mchoyo wa kutoa chochote ambacho Bwana anataka utoe sio hali ngumu ulionayo, sio kukosa kazi, sio umaskini, isipokuwa ni nafsi yako bado hujaitoa kwanza kwa Bwana. Kwa sababu unapoitoa kwanza nafsi yako kwa Bwana, utakuwa radhi kutoa hata katika hiyo hali ngumu ulionayo. Yaani watu wanaompenda Mungu basi waseme amen jamani. Umaskini wao haukuwa sababu. Walikuwa tayari kutoa katika kiwango kile wanachoweza bila kusingizia kwamba hawana kitu, bila kusingizia kwamba hawana pesa, hawana kazi, sio hawana nini. Tena ndugu zangu, twawaarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu. Umesikia? Yaani pamoja na kuwa hao watu walikuwa maskini, tena walikuwa kwenye dhiki, bado walikuwa wakarimu. Hili ni jambo la kushangaza sana. Unajua kuna mtu kama nafsi yake haijatolewa kwa Bwana kuwa dhabihu, ukakuta ndoa amepiga kaugali kadogo, kakula yeye na watoto wake, halafu kapiga hodi na kuambia narushia ule ugali uvunguni. Kabisa. Lakini anasema hawa japokuwa walikuwa maskini na walikuwa kwenye dhiki, bado walikuwa wana furaha kumtolea Bwana. Je, wewe una furaha kumtolea Bwana katika hali ngumu ulionayo? Nasema unayo furaha kutoa katika hali ngumu ulionayo? Sasa angalia umuhimu kwanza wa kuitoa nafsi yako kuwa dhabihu. Kwa sababu ukikosa kuitoa nafsi yako kuwa dhabihu, utakosa kutoa vitu, pesa, mali na mashamba, hautaweza. Lazima roho ya choyo ikukamate. Sasa angalia katika kitabu kile cha Marko sura ya 10. Tutasoma Marko sura ya 10 mstari wa 21 hadi wa 22. Uone kuna kijana huyu hapa Alimpenda Mungu, yuko kanisani, lakini nafsi yake hakuwa ameitoa kwa Bwana. Sasa ikafika mahali Yesu anataka vitu vyake. Hebu mwambie mwenzako, Yesu anataka vitu vyako. Mwambie kabisa, ukimwangalia usoni mwambie Yesu anataka vitu vyako. Uko razi? Marko 10 mstari wa 21 hadi wa 22. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifate. Yule kijana alikubali, eh? Hem, sema nyuma yangu, sema walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Nilikuwa namsoma Daudi, nikasema Daudi kweli alifanikiwa kuitoa nafsi yake kama dhabihu. Alikuwa ameita mkutano wa Israeli wakati anafanya maandalizi ya ujenzi wa hekalu. Akawaambia, mimi nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu hazina kwa ajili ya ujenzi, dhahabu kwa ajili ya vitu vya dhahabu, fedha kwa ajili ya vitu vya fedha, shaba kwa ajili ya vitu vya shaba, na vitu vingine akataja vyote. Akasema hivi nimeweka kama hazina ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Alafu akasema, nami kwa kuwa nimeiwekea shauku nyumba ya Mungu wangu, ninayo akiba yangu binafsi, nayo naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Huyu ni mtu ambaye nafsi yake iko kwa Bwana na haijashikamana na vitu. Sasa kama nafsi yako hujaitoa kwa Bwana, kwa vyovyote vile itashikamana na vitu. Na siku Mungu atakapotaka uvitoe vitu hivyo ambavyo nafsi yako imeshikamana navyo, utakataa, hautakubali. Kipimo cha kwamba nafsi yako tayari ni dhabihu iko kwa Bwana ni jinsi gani unavyokuwa tayari kutoa hata ukiwa katika hali ngumu ya maisha. Hiyo ndio kipimo cha kutambua kwamba nafsi yako iko kwa Bwana au nafsi yako bado inacheza cheza duniani. Kwa hiyo kipimo kizuri cha kujua kwamba nafsi yako iko kwa Bwana, umeitoa kwa Bwana kama dhabihu, ni jinsi gani unavyokuwa tayari kutoa hata wakati ambapo unaona kabisa hali ni ngumu. Katika kipindi ambacho unaona hali ni ngumu na Mungu anakutaka ufanye jambo, kama nafsi yako umeitoa kama dhabihu, utasikitika kwa nini unakosa cha kutoa. Lakini kama nafsi yako hujaitoa kama dhabihu kwa Bwana, unapokosa cha kutoa hautasikitika kwa nini umekosa cha kutoa, utalalamika kwa nini unatakiwa utoe. Piga kelele, sema Yesu nisaidie. Sikiliza tena, narudia point hiyo. Ikiwa nafsi yako umeitoa kwa Bwana kama dhabihu, na sasa uko katika dhiki, dhiki ya kiuchumi, sawa? Uko kwenye shida ya kiuchumi, halafu katika wakati huo ambapo uko kwenye dhiki, Mungu anakutaka ufanye jambo fulani, utoe kitu. Kama nafsi yako umeitoa kama dhabihu na Mungu anakutaka utoe katika hali hiyo ya dhiki ulionayo, moyo wako utaugua kwa nini unakosa cha kutoa. Tofauti na mtu ambaye nafsi yake haijatolewa dhabihu kwa Bwana na wakati huo yuko kwenye dhiki na Mungu anataka atoe vitu. Mtu huyu ambaye nafsi yake haijatolewa kama dhabihu kwa Bwana, anapotakiwa atoe kitu hatasikitika kwa nini napaswa kutoa wakati huu, badala yake atanungunika. Kwa nini napaswa kutoa wakati huu? Atalalamika, atalaumu. Na ndio maana unaposoma Biblia, Mungu hajawahi kusikiliza sababu ya maskini anayekataa kutoa kwa sababu ya umaskini wake. Mungu alikataa hizo sababu.
Na Mungu akamwambia Eliya, nenda mpaka Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Hebu jaribu kutafakari hapo. Nimemwagiza. Sio kwamba Mungu anamwambia Eliya, nenda kamuombe yule mwanamke mjane akupe. Nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Katika hali ya kawaida huyu mwanamke mjane hakuelewa kwamba Mungu amemwagiza yeye kumlisha Eliya. Hakuwa na hiyo taarifa. Ila pale Eliya alipomwambia tu, Bwana wewe nenda nitengenezee mkate, nifanyie na maji, niletee. Na ndio maana alikuwa anataka kukataa, kwa sababu hakusikia direct kwa masikio yake maagizo ya Mungu kwamba wewe utamlisha Eliya. Eliya alipokuja kwake akamwambia, nenda nitengenezee mkate, niletee na maji, mimi kwanza ndio jitengenezee wewe na mtoto wako. Yule mwanamke alianza kujitetea kwa sababu ya umaskini wake. Alianza kusemaje? Kama Bwana Mungu wako aishivyo. Yaani Mungu mwenyewe anajua mimi sina kitu isipokuwa unga kidogo na mafuta kidogo, na hiki ndiyo chakula chetu cha mwisho, tule tungoje kufa. Umeona? Hii sababu ilikuwa ni sababu ya kweli ya uongo? Ya kweli kabisa. Kweli sina kitu. Lakini Mungu anamwambia, sawa, nenda fanya kama nilivyokuagiza, niletee mimi kwanza. Jamani, mambo ya Mungu sio rahisi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, jitahidini. Niangalie usoni, niangalie usoni. Biblia inasema jitahidini kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa hiyo njia ya uzima wa milele ambao una baraka za Mungu sio pana. Ni njia ambayo inataka kujitahidi, kujilazimisha, bila kusikiliza sababu za kimwili, bila kusikiliza sababu za nafsi. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nisaidie niweze kupenya na kupita katika mlango mwembamba, kwa sababu njia ni nyembamba, imesonga iendayo uzimani. Ee Yesu, nisaidie nijitahidi kupenya na nisisikilize mawazo ya mwili, sababu za mwili, sababu za nafsi. Nipe kujitoa. Sio mchezo. Ndio maana Yesu akasema, nawaambia wengi wengi watataka wasiweze. Wengi watafanyeje? Wasiweze. Hilo neno nalionaje? Kwa hiyo swala la watu tu kusema nimeokoka sio kigezo cha kwenda wapi? Mbinguni. Kigezo ni jinsi gani unaitoa nafsi yako na uko tayari kutii, kufanya chochote ambacho Bwana atataka ufanye, bila kujali una hali gani ya maisha. Kwa hiyo usije ukafikiri labda Mungu anakuhurumia sana kwa vile huna kitu. Kumbe anataka katika hiyo hali ya uduni wa maisha ndio uonyeshe ukarimu. Jamani, Mungu wa ajabu jamani nyie, katika hali ya umaskini ndio unatakiwa uonyeshe nini? Ukarimu. Sasa tuangalie ni wakati gani unaopaswa utoe vitu vyako, pesa zako na mali zako. Ni wakati gani tutoe vitu? Wakati gani Mungu anatutaka tutoe vitu, pesa na mali? Moja, Mungu anakutaka utoe vitu vyako, pesa zako na mali zako pale unapomuona ndugu yako ni muhitaji. Pale unapomuona jirani yako ni muhitaji. Pale unapomuona mpendwa Mpendwa wako ni mhitaji, hapo ndio Mungu anataka utoe. Kitendo tu cha kufahamu Mwanza nyumbani kwake hakuna unga, hapo ndio wakati Mungu anataka utoe unga kwa Mwanza. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameacha kuisikia sauti ya Mungu. Anafahamu kabisa jirani huyu amelala na njaa na amenyamaza. Ni wakati gani unaweza kujua hapa Mungu anataka utoe vitu vyako? Ni pale unapomuona ndugu yako ni mhitaji. Unamuona ndugu yako anatembea na viatu vimetoboka, hapo ndio Mungu anataka utoe kiatu. Unamuona ndugu yako anatembelea shati limepasuka kwenye ukosi, hapo ndo unatakiwa utoe shati. Unaona ndugu yako, jirani yako wanalalia uji au wanashindia uji, hawana uwezo wa kupika ugali na mboga, hapo ndipo Bwana anakutaka utoe uji, utoe unga na mboga kwa huyo jirani aishi kama wewe. Unajua Mungu anazungumza kwa njia nyingi sana, ni lazima muelewe. Hivi kwanza lazima ujiulize, kwa nini umefahamu kwamba jirani amelala na njaa? Hicho tu kitendo cha kufahamu kwamba jirani anapitia changamoto ya chakula, ni Mungu amekujulisha na ameamua au amekusudia wewe uwe suluhisho la huyo jirani. Tusome maandiko katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Ikiwa wewe unaishi na majirani kule mtaani, ukamuona jirani mmojawapo katika majirani zako hana unga, hana mboga, watoto wanalala na njaa, au anakoroga tu uji na chumvi anawapa watoto, na unafahamu na umeshuhudia kabisa jirani ana uhitaji wa riziki, na wewe nyumbani kwako una debe la unga, una sadolini ya dagaa, una mafuta ya mboga kwenye chupa, halafu ukajizuia usimpe kitu. Biblia inauliza, je, wewe mtu uliyeokoka wa aina hii, upendo wa Mungu wakaaje ndani yako? Umesikia ndugu yako amefiwa, amepata msiba, na unajua kabisa msiba unagharimu, halafu umepiga kimya, umenyamaza kimya, humpi hata 5,000 ya rambirambi na pole imsupport. Unampa tu maneno, ndugu yangu pole, jipe moyo, Mungu awe faraja. Mungu hawezi kuwa faraja kutoka mbinguni. Faraja ya Mungu kwa wanadamu ni wewe unapoamua kuchukua hatua ya kumsaidia mwenzako aliye katika dhiki. Usiposema amen una matatizo. Piga kelele, sema amen. Kwa sababu usijidanganye, huwezi kumwambia Mungu, huwezi kumwambia mtu jipe moyo. Mungu atakutia nguvu, Mungu atakufariji. Faraja ya mtu aliye katika dhiki kutoka kwa Mungu inapitia kwako. Wewe ndio unatakiwa ufanyike faraja. Mtu anayesema anampenda Mungu huku anamchukia ndugu yake anayemuona ni muongo. Ni nani? Huwezi kusema unampenda Mungu ambaye humuoni wakati unamchukia ndugu yako unayemuona. Hii ina maana yule unayemuona ndo mwakilishi wa Mungu duniani. Hii ina maana unapomuona ndugu yako yu katika dhiki, wewe ndo mwakilishi wa Mungu wa kwenda kumpa faraja yule mtu kwa niaba ya Mungu. Elewa kabisa, Mungu kama amekufunulia jirani kafiwa, usianze kusema Mungu atakufariji. Mungu anakuangalia wewe ukawe faraja pale. Umemwona jirani hana kitu, hana chakula, usiseme ndugu yangu muamini Mungu atakupa chakula, maana alimlisha Elia hata kwa kunguru.
Wewe ndio kunguru uliyeko pale ambaye umefahamu yule jirani hana kitu, mpelekee kitu. Aya, piga kelele, sema haleluya. Peleka sukari, peleka kitu. Imani inafaa iambatane na matendo. Unapomwambia mtu pole, pole yako inafaa iambatane na kitu. Oh, ndugu yangu Mwanza, pole sana bwana, pole bwana. Alafu unapomshika pole bwana, anahisi kuna kitu umeweka hapo. Utasikia tena mwenyewe anasema asante bwana, nashukuru sana. Lakini pole ya mkono mtupu anasema ndio hivyo bwana, tutafanyeje? Ni kuvumilia tu. Yakobo 2:16. Soma pale, sikiliza.
Nianze 15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Angalia sasa hapa. Umefunuliwa ndugu yako hana nguo, hana chakula. Halafu wewe unajifanya una imani, unajifanya unajua kuombea watu. Ndugu yangu na kuombea, Bwana hata kupungukia, nyie nendeni nyumbani. Na una kitu cha kumpa. Kwa hiyo ni wakati gani tunapaswa kutoa pesa, vitu na mali tulizonazo? Ni pale tunapoona ndugu zetu wapo katika uhitaji. Hapo ndio Mungu anataka utoe. Na usiseme Mungu hajasema na mimi. Kitendo tu cha kugundua huyu ndugu hajala, amelala na njaa, kitendo cha kuona hana viatu, hana nguo, tayari Mungu ameshasema na wewe. Unataka Mungu aseme na wewe kwa njia gani? Mungu anasema kwa njia nyingi, kwa kuona. Ndio maana anamwambia Yeremia, umeona nini? Kile unachokiona ni sauti ya Mungu kwako. Sababu Mungu anaweza kusemesha kwa macho, anaweza kusemesha kwa kusikia, kwa sauti. Maandiko yanasemaje? Kulikuwa na mtu aliyesafiri kutoka Yerusalemu anashuka kwenda Jeriko. Alipokuwa hapo katikati, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakampiga, wakamtia jeraha, wakamnyang'anya vyote alivyonavyo, wakamwacha hapo karibu na kufa. Biblia inasema kwa bahati akapita kuhani. Alipofika pale akamuona, akapita kando. Baada ya muda mchache akapita Mlawi, naye alipofika akamuona. Kitendo cha kumuona yule mtu aliyejeruhiwa ilikuwa ni sauti ya Mungu kwao hao watu, lakini wao wakadharau. Ni wangapi umewaona wapo katika dhiki ukanyamaza, ukapotezea? Nataka ufahamu kwamba kitendo hicho cha kupotezea, ulipotezea sauti ya Mungu. Biblia inasema kisha akapita Msamaria, naye alipofika akamuona. Halafu Biblia inasema akamhurumia, akamuosha jeraha zake, akamtia divai na mafuta, akamfunga, kisha akampandisha katika mnyama wake, akampeleka kwenye nyumba ya kutunza wageni. Umeelewa vizuri? Huyu Msamaria alisikia sauti ya Mungu inasema msaidie. Aliona tu kwa macho, lakini ndani akasikia huruma. Ndio ile Biblia inasema, je, wewe ukimwona ndugu yako ni mhitaji wa riziki ya dunia, halafu ukamzuilia huruma zako, upendo wa Mungu unakaaje ndani yako? Mara ngapi jirani, hata sio kwa kuona tu, amekuja kukuambia kabisa kwamba ndugu yangu sina unga, nisaidie unga kidogo, ukamzuilia huruma na ukasema na uongo kabisa, sina, hata mimi sina kitu, ndo nimenunua tu robo, kumbe una ndoo ya unga imejaa ndani. Sasa mafundisho haya ndiyo mafundisho yanayoumba sura ya Yesu Kristo na wokovu wake ndani yako. Tofauti na hapo, hatutakuwa na tofauti na dini yoyote isiyo na neema na upendo wa Mungu ndani yake. Kwa eneo la kwanza ambalo unapaswa kutoa ni wakati unapomuona ndugu yako ni muhitaji.
Unaona ndugu yako ana shida na una uwezo wa kumsaidia, hapo ndipo unapoisikia sauti ya Mungu. Kile kitendo cha kumuona katika hiyo dhiki, hiyo ni sauti ya Mungu. Akikufuata akwambia, Bwana tumelala na njaa, tusaidie unga kidogo, hiyo ni sauti ya Mungu. Ukijizuia usimpe kitu, hauna tofauti na yule kuhani ambaye alikuwa anahubiri kila Jumapili au Jumamosi, lakini alipoona wakati wa kutoa msaada akapita kando. Mara ngapi umepita kando usitoe msaada kwa watu walio katika dhiki? Umeguswa au una moyo wa jiwe? Maana mtu mwenye moyo wa jiwe hata ungehubiri mpaka usikie utamu namna gani, yuko tu hawezi kuelewa kwamba hapa Mungu anazungumza. Yaani moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe una tabia ya kutokubadilika. Sitamsahau kijana mmoja ambaye tulikuwa tumepangisha nyumba moja, kipindi ambacho nilikuwa napita kwenye dhiki, chumba chake hicho, chumba changu kile. Kipindi hicho nalala na njaa hata siku tatu. Siku nimelala na njaa zaidi ya siku mbili. Nikasema wacha niende kwa fulani, na pengine atapika nile, nisije nikaanguka na njaa hapa ndani. Nikaenda nikamkuta kweli ndio amebandika sufuria ya ugali. Sikuwa nimejua kwamba tayari alikuwa ashapika mboga. Kwa hiyo nikapiga mahesabu hapa mpaka aje apike ugali, aje abandike mboga ni zaidi ya nusu saa au lisali moja. Kwa baadaye nikamwambia natoka kidogo na naenda hapo nyumbani. Sikumwambia nitarudi kwa sababu pia nilikuwa naelewa, yani huyu jamaa lazima umvizie ndio ule msosi wake. Kwa hiyo nikatoka tu kimya pia. Nikawa nimepiga mahesabu huyu jamaa mpaka aje apike mboga kwa huu muda nitawahi. Kwa hiyo kumbe nilikuwa nimekosea yale mahesabu, kumbe yeye mboga alikuwa ashapika ameificha sehemu. Kwa hiyo ule muda wa kusema huu ugali na mboga, akawa ashapika ugali, amekula, narudi nikakuta ameloweka sufuria. Alafu si kwamba alikuwa hajui mimi napita kwenye ziki, alikuwa ni kijana. Unajua vijana hamwezi kufichana, eh? Yaani unakuwa wazi tu kwa kijana mwenzako. Nikaenda nikamwambia fulani, unajua kabisa mimi sina kazi sasa hivi, na leo ni siku ya naenda ya tatu sijala. Nimekuja hapa nikakuta unapika. Kweli tu hata ile upendo tu wa kinafiki kuniambia bwana chakula tayari njoo ule, hata nikatae. Kweli narudi nakuta umeshakula na umeloweka sufuria. Kweli ndugu yangu, upendo wa Mungu unakaaje ndani yako wewe? Na alivyo mnafiki akaanza kulia, Bwana nisamehe. Nikasema sasa Bwana, unamwambia Bwana akusamehe wakati umeniumiza mimi? Kwani wewe umemkosea Bwana, umenikosea mimi? Kwa hiyo unapaswa ufahamu wakati unapomuona ndugu yako ni muhitaji, yupo katika dhiki, huo ndio wakati ambapo Mungu anakutaka utoe. Utoe pesa zako, utoe vitu vyako, utoe mali zako. Nataka niishie hapo. Mungu akitupa neema nitaendelea tena. Tusimame. Moyo sema ndio, ndio, ndio. Moyo sema ndio kwa mapenzi ya. Moyo sema ndio, moyo sema ndio, ndio,